E bana, kwa haraka haraka kabisa nichukue fursa hii kuweza kukukaribisha katika ulimwengu wa kidigitali. Nikwambia karibu sana Star Extension Media Pro. Nikushukuru pia kwa kuweza kusubscribe. Kule juu bwana, unapopaona vile unamwona mshikaji fulani ambaye amepiga picha na Diamond, lakini pia upande wa pili yuko na Alikiba. Leo ndo mshikaji ambaye tuko naye, anatambulika kama Amri the Business. Anaweza akawa ni mtu wa pekee ama ni mtu wa utofauti sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameshafanya kazi na mastaa wawili ambao ndo mafahari wawili kwa sasa katika muziki wa Tanzania, tunaweza tukasema hivyo, Alikiba pamoja na Diamond. Kuna ugumu mwingi sana wa kuweza kufanya kazi pengine na watu hawa. Leo kwa sababu tuko naye, tunaweza tukapata story nyingi na ana mengi zaidi, kwa sababu list ya kwenye ukuta pale inajieleza. Karibuni Tanzania nzima, huyu bwana akafanya nao kazi mastaa wote.
Ya kabisa.
Naongopa?
Ya, uko sawa kabisa.
Sasa mambo vipi bro?
Ah, fresh, nashukuru Mungu.
Mtaa unasemaje?
Mtaa una tatizo, mtaa upo. Mimi kama president wa mtaa kwa mtaa nasema mitaa iko vizuri. Yeah.
Mara ya kwanza unafikiria kufanya mtaa kwa mtaa ilikuwa nini? Yani nini ambacho kilikupush ukasema okay, nakwenda kufanya hii?
Mtaa kwa mtaa ni platform ambayo nilifikiria kipindi namsimamia Spince Aseme. Spince Aseme alikuwa ni msanii wangu mimi. Alifanya ngoma na Alikiba. ASP aya, umeelewa? Ile ngoma sikuwa na budget ya kupeleka kwenye radio yoyote, sikuwa na budget ya kuipeleka kwenye TV. Kwa hiyo nikasema kwamba ninunue flash afu nichukue vijana niingie nao tu mimi mwenyewe mtaani.
Mara ya kwanza sasa unaanza kusambaza kazi ya muziki.
Ya.
Niambie.
Ya. Kwa hiyo nilichukua vijana kama 50 hivi, nikanunua flash hizi za bei ya jumla, nikaingia nao mimi mwenyewe mtaani. Nikasambaza ile ngoma kwenye mabaa, kwenye malibrary, bodaboda, klabu. Baada ya kama siku 5 nikapata matokeo mazuri sana. Yaani kila sehemu ukipita mtaani, ASP aya we kula.
Seseme.
Yeah.
Ngoma ya kwanza.
Kama wiki ya pili ndo video nikaanza nayo kupigwa sasa. Nikawa nashangaa inapigwa si media hii, inapigwa media hii, inapigwa media hii, lakini tot nilianza kusambaza mtaani. Kwa hiyo mtaa kwa mtaa ni idea ambayo imekuja kipindi mimi namsimamia Spince Aseme. Nilitumia kama kuisambaza kazi yake na ikaenda viral zaidi. Nikaona kwamba hii mbona kama kuna kitu hiki. Kwa hiyo nilivyoacha kufanya kazi na Spince, alipopata maradhi ya macho, tulikaa kama miaka 2 hatujafanya kazi, hatujaachia kazi yoyote. Na mimi nikawa nipo tu tena, sina msanii mwingine. Kwa hiyo nikaona kwamba hii idea nilofanya kusambaza nyimbo ya Spince, mbona kama ina kitu, hebu ngoja nitilie mkazo afu niongeze idea nifanye nini? Yeah. Nashukuru Mungu alhamdulillah, nimeongeza idea nyingine ya dirisha kwa dirisha. Nimeupdate baadhi ya vitu, nimefanya imekuwa official, nimekuwa na vijana permanent, nikawa na ma t-shirt na mpaka leo tuko hapa tuna ofisi.
Sasa hivi tuna mtaa kwa mtaa na dirisha kwa dirisha.
Dirisha kwa dirisha.
Kuna tofauti gani kati ya hizi mbili?
Okay. Mtaa kwa mtaa tunasambaza nyimbo za wasanii. Dirisha kwa dirisha inatafuta subscribe. Umeelewa? Tunaingia mtaani, tukutana na wewe, tutazungumza na wewe, tunachukua simu yako, tuna subscribe kama ni YouTube account labda. Hiyo kuna kijana mmoja hivi nadhani anaitwa Keri Haso. Tutamfanyia hiyo mtaa kwa mtaa na subscribe.
Jamaa una technique.
Yeah.
Niambie makubaliano na kwa vipi msanii anakuletea kazi kwenye hii engo ya usambazaji wa kazi, tukiachana na hii dirisha kwa dirisha, turudi katika mtaa kwa mtaa. Makubaliano waga yanakuwa vipi kati yako wewe na msanii kwenye swala la ufanyaji kazi katika kumsambazia kazi yake?
Kwanza tunasikiliza kazi yenyewe kwanza, nyimbo, kwa sababu sio kila nyimbo sisi tunasambaza. Wakati nyimbo ina matusi kwa mtihani. Kwa hiyo msanii mdogo hatuna limitation kwa sababu yeye bado hana income. Tunamsaidia kwa sababu ndo anajitafuta. Tumewasaidia wasanii wengi sana ambao walikuwa wanajitafuta, lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah. Vijana kama The Mafik, mimi ndo mtu wa kwanza kusambaza ngoma yao.
Acha.
Passenger, oh, passenger, oh, babe. Aliniunganisha marehemu Mbalamwezi, so ni mdogo wangu since day one kwa Mkubwa Fella kule alikuwa anawaona madogo wale. Kwa hiyo nilifanya ile ngoma, nilipewa budget nzuri, najivunia. Maana ndo mtu wa kwanza, ndo mtu wa pili kunipa budget kubwa. Mtu wa kwanza alikuwa Diamond Platnumz. Pale juu ukiangalia ile picha nimepiga naye ile, nilienda kuchukua kazi ya Mr Flavour na yeye. Yeye ndo msanii wa kwanza kunilipa.
Mule pia mkono wako ulihusika katika usambazaji.
Ya, tena kwa asilimia kubwa sana.
Sasa.
Ya.
Tumalizie hapo alafu tutakuja kwa Diamond. Tumalizie hapo.
Ya. Kwa hiyo naingia makubaliano na msanii tu kumwambia bwana, No sweat poa, msanii mdogo kuna gharama hizi hapa atazitoa kwa ajili ya kupata flash, lakini pia na posho za kuwapa hao vijana. Sina bei maalum ya kusema kwamba na package hii ndo naitaka. Kwa mimi nasambaza kulingana na msanii na ile bajeti yake. So mimi nina vijana 50. Kwa
Kulingana na dusko lako ndo spidi ambayo nakuwekea.
Yeah, kwa ukitoa bajeti kubwa ambayo inaweza ikabenefit vijana wote 50 kuingia, wataingia. Kama wakitoa bajeti ambayo wanaweza wakaingia vijana watano, wataingia vijana watano. Kama sasa hivi hapa vijana nadhani uliwaona hapa wana kazi wanasambaza ya Domokaya inaitwa Super Love. Yeye wamesambaza ikalipa bajeti fulani ambayo wakachukua vijana 10. Lakini pia siku kama 6 nyuma kuna dada mmoja anaitwa Mama Africa. Anakaachia ngoma yake inaitwa Pilipili Maua. Inabidi naye niconnect naye, ana kitu sana kufanya naye jambo. Yeah, naye kalipia bajeti nzuri ambayo nimechukua vijana 20. Simeelewa. Kwa hiyo nasambaza kulingana na bajeti ya msanii. Sasa nikisema kwamba niweke kiwango hiki, wengine wanaweza wasifikie. Watu wanatamani kufanya hiyo movement lakini wanaogopa, da, hizi gharama nitaziweza? Una uwezo. Mimi hata ukiwa na shilingi 50,000 nakusambazia. Sinachukua vijana wawili.
Lakini kwa uwezo huo
Vijana wawili. Bwana vijana wawili hawa hapa watasambaza hiyo kazi yako. Kariakoo, Buguruni, Mbezi. That's it. Yeah.
mimi nimetoa pesa yangu, tumeshakubaliana labda bwana, mimi nataka unisambazie kwa kiasi cha shilingi 300,000. Mimi naamini vipi kweli wewe umesambaza kwa kiasi hicho cha shilingi 300,000?
Kwanza ninachokifanya, nachukua mtu kutoka kwako wa kukupa feedback wewe. Alafu namkabidhi vijana wangu, anaingia nao mtaani. So mimi niko katika kutafuta kazi. Siwezi tena mimi sasa hivi niingie tena na mimi mtaani nikasambaze nyimbo. So mimi nabaki kama chief executive officer, lakini lazima nihakikishe rotation kwa sababu na namba 320 za baadhi ya hizo library ambazo tunawapelekea. Sababu hata kwenye WhatsApp pia nina group ambayo nimeliandaa na library za Kariakoo. Sasa hivi zimepungua, zilikuwa 260 Kariakoo library, lakini sasa hivi ziko library 80 tu.
Yaani wewe unahesabu ya library zote zilizopo Kariakoo.
Tandika ziko 320, Mbezi ziko 74. Contact zao niko nazo. Kwa hiyo sometimes naweza nikafuatilia rotation tu, ni kutengeneza uhusiano mimi na hao ambao nafanya nao kazi. Kuna sometime naamua tu bwana, wadogo zangu leo nimecharuka, niko vizuri. Mkoa ngapi? Ba, tuko watu 60. Haya. Namtumia kila mtu vocha hapo shilingi 2000 mbili. Downloadini hiyo ngoma. Mimi siji tena Mbezi. Na watumia wana download na wanatumia screenshot bwana, nime download. Hivyo.
Unasambaza kwa ndani ya nchi peke yake ama hadi nje East Africa unatembea pia baadhi ya nchi?
Nilitamani kufanya sana hivyo, lakini kuna kipindi cha kati kuna changamoto nilipata. Mwaka jana nilifanya kazi ya Brown Mauzo. Nilienda kufanya hapo Nairobi hapo. Fanya Nairobi mtaa kwa mtaa. Na idea ikawa nzuri sana. Kuna mdogo wangu anaitwa Canon. Ndo kama wakala wa kule, naye ndo anapiga hiyo, ndo movement yake ambayo inampa hela. Ananitumia hata juzi tu hapa nimemlilia njaa bwana, mdogo wangu mimi sielewi bwana. Mfanyaje mbona lolote. Akaniingizia shilingi 2000 ya Kenya, shilingi 2000 ya Kenya shilingi ngapi? Tuko vizuri. Weekend ikawa imeenda vizuri kidogo.
Tuongelee upande wa watu wakubwa wawili ambao umeshawahi kufanya nao kazi, mtu kama Diamond, mtu kama Alikiba. Kwanza uhusiano wenu utufungue, ulianzia ulikujaje, lakini pia vile vile hadi sasa hivi bado wanakutumia unafanya nao kazi au kwa sasa iko vipi kati yako wewe na wao?
Okay, tuanzie kwa Ali. Ali ni my young brother since day one, kwa sababu mimi ni mtoto wa Ilala. So Ali nimeanza kujuana naye tangu mwaka 97. Unaelewa? 97 kuanzia 2007. 2007 nafahamiana na Ali. Alikuwa anacheza sana mpira, kuna uwanja fulani unaitwa Garden. Kwa hiyo tumeanza kufahamiana hapo uwanjani, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya biashara za kuuza pipi. Simeelewa, uwanjani wao wakicheza mpira mimi nauza zile pipi na nini na nini na nini. Kwa hiyo mahusiano yalianza hapo. 2007 hiyo mwishoni ndo nikaja nikakutana na Spince, akaniomba mimi nifanye naye kazi kama manager, lakini sina hiyo idea hata ya huo manager. Lakini yeye ndo akanipa technique za manager. Namshukuru sana Spince, aseme much love, much respect kwako mdogo wangu. Kwa hiyo wakati tunafanya kazi na Spince ndo ukaribu tena na Alikiba ukawa hivi, kwa sababu Alikiba na Spince walikuwa ni washikaji. 2009 alitoa ngoma inaitwa Cinderella.
Okay, ndio.
Umeelewa? So kumbuka hiyo Cinderella, Cinderella na Alikiba. Yeah.
Kwa hiyo ni washikaji wa karibu. Ni mtu poa ambaye hana noma, ni mtu anapenda ukaribu na nini na nini. Ana matatizo yake kama binadamu, hamna mtu ambaye hana mapungufu. Mwisho wa siku inabidi nafunika, mipango mingine inaenda. Kwa hiyo yeah.
Kazi ya kwanza Alikiba kuisambaza ilikuwa ipi kwa mkono wako?
Alikiba kwa kazi kwake yeye hajawahi kunipa mimi kazi ya kusambaza kazi zake. Ila mimi nimesambaza kazi yangu tu ambayo yeye aliimba na nani? Na Spince. Lakini yeye kusema kwamba nimemsambazia kazi kanilipa, no. Diamond ndo nilishawahi kufanya naye kazi.
Okay. Alikiba kwa vyovyote ina maana hakushawishika na utendaji wako kutamani hata siku moja labda naye kufanya naye kazi, kwa sababu kuna namna ambavyo labda mlilink ama alikufahamu. Kwa hata siku moja labda kuzungumzia kuhusu swala kazi ama ilikuwa?
Tulishawahi kuzungumza, lakini gharama zangu zikawa ni kubwa kidogo kulingana na mahitaji ambayo yeye aliyahitaji. Kwa hiyo tukashindwa kufanya kazi. Lakini yeye ana watu wake kama kina Kapasta.
Kana Alikiba mbaili kweli kweli.
Kuna washikaji zake. Ni misimamo tu ya kazi.
Kila watu na kila mtu na mtue. Sawa sawa. Okay fine. Chain ya kuja hadi kwa Nasibu ilikuwaje?
Kwa Nasibu nilisambaza kazi na Mr. Flavour. Lakini pia nilifanya kazi nyingine ya Nay wa Mitego inaitwa Mapenzi Pesa. Mapenzi Pesa, jamani. Aliimba, yeye alinipigia yeye mwenyewe Diamond, niambia bwana njoo kwa Tudd Thomas hapa na nini na nini. Kwa nilienda pale wakanipa ile budget, ilikuwa budget nzuri na CD zilikuwa zaidi ya 1500. Tulifanya ile kazi 5 day na Mungu alijalia nyimbo ilienda. Ila kuna matatizo madogo madogo ambayo yalitokea kwa mdogo wangu naye, tulikaa almost mwaka mzima hatuongei kwa sababu ya matatizo ambayo yalitokea. Lakini mwisho wa siku mimi nikajikuta kama ndo nina makosa, bidi nijishushe kwa mdogo wangu naye, nikamwambia bwana naye.
Nilisikia kwamba mna tofauti, kwani tatizo lilikuwa nini?
Tofauti ilikuwa ni kwenye kusambaza ile kazi. Nilipita sehemu mimi na vijana wangu nikakuta kuna party. Kwa hiyo nikawaambia vijana wao waendelee kusambaza kazi, mimi nikawa nimegosheti nikawa sisambazi. Kwa hiyo nilipita studio kwa dogo mmoja, mdogo wangu anaitwa C9 Record, nikasahau CD 5 zile za Nay. Kwa hiyo nilivyosahau zile CD pale studio, kuondoka huku nyuma usiku, Nay alienda pale kufanya kazi na Baba Kashi, akakuta zile CD pale studio. Akasema ina maana Amri mimi nimemlipa hela asambaze kazi afu CD kazitelekeza hapa. Basi hicho ndo chanzo tu. Kanipigia simu, kashout sana, akafanya nini. So mimi mtu akiwa ana shout me siwezi kushout. Mimi nakuwa natulia. Sababu wewe ukiongea na mimi nikiongea hatuwezi kupata suluhisho. Mwisho wa siku tutapandisha na jazba, wewe utatukana mimi nitatukana yeye. Hapo sio kitu kizuri. Kwa hiyo yeye ni aliongea ya kuongea nini nini, lakini mimi nili cool down. Kani block WhatsApp, kani block Insta, kani block wapi. Mimi nikasema poa, hamna shida.
Fresh.
Yeah, fresh. Lakini imefika time basi mimi moja nimempigia simu mdogo wangu, nikamwambia Nay, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Faya maisha, fi dunia tunapita. Hivi vitu vya kawaida tu. Mwanamume na mwanamume kukaa kugombana, kuto kuongea kwa issue hizi hapa sio kesi.
Vitu vidogo sana.
Huwezi kujua kesho yako. Kwa hiyo naomba nisamee mimi for real. Akaniambia poa bro, haina noma. Niambia bro poa, mimi nimekusamee. Nimekusamee, maisha yaendelee. Niambia nitoe kwenye block. Nitoe kwenye block. Yeah, akanitoa kwenye block. Hata nikikuonyesha kwenye simu yangu hapa status zake naziona.
Sasa hivi ni fresh.
Status zake naziona. Tuko poa.
Kama muda gani nyuma hivi toka mmesuluhisha?
Kama mwezi mmoja na nusu. So.
Hongereni kwa hilo. Wanaume lazima tuwe hivyo bana.
Kabisa. Yeah.
Sasa hivi upepo kidogo umebadilika tofauti na ulivyoanza. Kuna mablog tofauti tofauti sasa hivi watu wanafanya fujo kweli kweli town. Niambie changamoto imekaaje katika upande huu?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kuu ni mziki umehamia sana kwenye social network. Kwenye mambo ya Spotify hayo, si nani hao, si Mdundo, Boomplay. Yametufanya pia hata sisi kazi kuna nini kupungua kidogo, lakini end of the day mtaa kwa mtaa inabaki kama mtaa kwa mtaa, kwa sababu sisi tunamfikishia msikilizaji mtaani kwake direct. Kwa hata kama yeye wimbo alikuwa wewe bwana umetoa hajauelewa, lakini sisi tunaweza kumfanyia counseling ya kupenda wimbo wako. Kama tunaweza kumshawishi mtu asubscribe account yako na hakujui, Tutashindwaje sisi kusambazia kazi naye kaenda. Kwa hiyo
Bado power yenu inaonekana.
Power yetu inaonekana, lakini pia kuna blog tayari nishafungua ya mtaa kwa mtaa, brand ipo tayari, lakini kuna taratibu tu za TCRA ambazo niko nazo kuziweka sawa. Zikikaa sawa nitakuja kuitambulisha, kwa sababu pia nakuja na app. Nakuja na app ya mtaa kwa mtaa pia. Yaani itakuwa haina sana mambo ya vijana kusambaza mtaani. We nakuja nyumbani kwenu na kuunganisha na hiyo app, kazi zako wewe zote zinakuwa kwenye app.
Mambo mwemwele mwemwele.
Kuna asilimia wewe utapata hela na mimi nitaingiza hiyo hela. Lakini pia mwezi mmoja hiyo hapo inafanya kazi free kwenye hiyo nyumba ambayo unaenda kuifunga hiyo app.
Mpaka sasa unahisi uhusika wako wa kupush muziki wa Bongo Flava kuna asilimia ngapi za nguvu zako katika game toka umeanza hizi harakati zako mpaka sasa?
Asilimia 98. Hizo mbili ndo nikitangaza hii blog ambayo nafungua na pamoja na hii TV yangu, sababu na TV pia itakuja online TV. Kwa hiyo nikifanya hivyo nitakuwa nimefika kwenye 100. Sababu mimi ndo mtu ambaye nimemsaidia Ben Pol. Kama hujui utajiuliza hapa, lakini mbona picha ya Ben Pol hamna?
Haipo. Hicho ambacho nataka nikuulize. Sama ukweli pia inaonekana alikuwa ni mshikaji wako sana. Karibu. Marehemu.
Ya, Sama kweli sio mshikaji wangu, alikuwa ni msanii wangu. Sama kweli alikuwa kwenye management ya Al Jazeera Entertainment, alikuwa yupo na Papa Mesifa. Alikuwa akapewa mkataba lakini wakawa wamekorofishana. Kwa akakaa miaka miwili bila kuachia kazi yoyote, kwa sababu mkataba ulikuwa unambana kwamba alikuwa akiachia kazi bado yuko ndani ya mkataba. Simeelewa kwamba wewe umesign na hawa jamaa mkataba miaka miwili, alafu bado miaka miwili ukawazingua hawa, ukaenda sehemu nyingine kwenye chombo kingine, utafanya kazi lakini ule mkataba unaweza kukufunga, sababu wameingia mkataba na wewe, wanakufuata kule na wana sheria wao wanakuchukua. Kwa hiyo Sam nikamwambia tuvumilie tu miaka miwili. Kwa miaka miwili Sam alikaa bila kuachia kazi. Ni mtu ambaye nilikuwa niko naye mimi, kula yake mimi ndo na nini hivyo. Kwa mpaka mkataba wao ulipoisha ndo nilivyotoa kazi yake ya kwanza inaitwa Kisiki. Mimi kisiki niloota shambani, hata kwa jembe mimi hao ni ngoi. Yeah. Hiyo ndo kazi ya kwanza mimi kutoa na Sam. Nilipotoa kazi ile nashukuru Mungu, nayo pia sikuwa na budget hiyo. Nilifanya kama ya Smith kuisambaza mtaani. Sababu video ilikuwa ni video fulani tu ya kawaida, lakini wimbo ulikuwa ni mkubwa sana. Tabidadi ile mpaka Alikiba aliomba apewe collab.
Alikiba kumbe ndo aliomba pe collab kwenye ile ngoma.
Aliomba apewe collab kwenye.
Kama Seseme ndo alimtafuta Kiba.
Acha, siongelei.
Acha, sio Seseme.
Siongelei Seseme na Kiba.
Ya Sam.
Naongelea Sam wa Kisiki.
Sam ukweli of course.
Tulikuwa tuko studio kwa
Kwa nini haikufanyika?
Sam aliona tu ngoma imeisha.
Kweli? Kuona umuhimu wa kuwepo Kiba mule?
Umuhimu aliuona, lakini aliona tu kwamba ngoma hiyo imeisha, atamtafutia ngoma nyingine afanye. Lakini Alikiba alikipenda sana ngoma studio kwa Abidadi. Naomba nifanye verse moja, Sam akamwambia hii imeisha, tutafanya nyingine. Yeah. Na ukiangalia pia kuna baadhi ya clip alijipost Alikiba anaimba ile ngoma. Oh my my.
Ndio, nakumbuka vizuri tu.
Hata Sam alipost kwenye page yake. Rest in peace Sam Okwe. Yeah. Kwa baada ya pale tukakaa kama miezi 6. Tukasafiri mimi na marehemu Sam tukaenda Morogoro, tukajifungia kama mwezi mzima. Piga vimeo vya shilingi 2000 kiingilio, 3000 kiingilio. Mwezi mzima. Chaka tu chaka, tumeingia Mahenge, tumetoka Mahenge, tumeingia Dumila, tumetoka hapa. Mwezi mzima siku Lakini haso zilionyesha matunda kwa sababu ndani ya mwezi tukakusanya kipato, tulipata kama milioni 3,800,000.
Ume mna haso. Nzuri.
Tukamchukua dogo huyu Ivan, sasa hivi ni director wa Diamond, non Diamond sasa hivi anamtumia sana. Ivan tukamchukua tukamlipa milioni 1.5 na tukamsafirisha tukampeleka Arusha. Tukashoot video nyingine inaitwa Milele.
Lele, of course.
Ya Samu wa Kweli.
Hiyo kazi hata leo asubuhi tumetoka kuicheck hiyo video. Bonge moja la kazi.
Ya.
Ambavyo labda pengine mchango wako watu hawautambui kadri ambavyo wewe labda unawaza ama unahitaji kwenye hii game, kwa sababu mimi unajua najaribu kukuona ni mtu mkubwa sana kwenye hii game, mtu ambaye una mchango mkubwa sana. Unahisi kuna namna ambavyo nafasi yako bado haitambuliki, pengine labda kijamii, pengine labda na watu ambao unafanya nao kazi, pengine labda na serikali ama kivyovyote kinchi?
Kutambulika natambulika, sijapokuwa bado haijakuwa rasmi kwa sababu haijarasmishwa mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo siwezi kusema kiserikalini nini, japokuwa natambulika kwa sababu viongozi baadhi namba zao ninazo. Mtu kama Liziwani ni mtu ambaye nachat naye, hata nikiwa na shida namwambia brother Liziwani 1 2 3, wewe mdogo wako sielewi. Nimepoa brother, wewe nafanya 1 2 3 hivyo. Lakini hiyo bond nimeipata kwa marehemu Samuel kweli, kwa sababu ni family friend na Liziwani. Mpaka Kikwete naye vile vile nina picha nimepiga naye, ni kipindi nimeshawahi kuonana naye, nimemsoga nilienda.
Na wote ni watu ambao wanatambua unachokifanya.
Wanatambua ninachokifanya. Kwa sababu ukianza kusambaza nyimbo za wasanii, kuna kazi nyingine ambazo nazifanya tu kama za kubandika vipeperushi, kugawa vipeperushi, kubandika mabango. Kuna kazi moja nilifanya na mzungu ule Stamford Dub. Nilifanya kazi kubwa sana, japokuwa budget alitoa nzuri, lakini kazi yake aliona, aliniambia yeye, Amri umefanya. Hata wewe utakuwa unaijua. Amani na upendo.
Ukiona mzungu,
Ukuonaga kuna post miujiza ya kazi yangu straight.
amani, upendo, miujiza.
Amri the business, my job. Nimesema
Ile mpaka kuna kipindi kwenye social media mitandaoni watu wakawa wanapost hadi mbuzi wamebandika.
ndio hiyo ya, mimi nimebandika ile. Ile ndio mwana ukome, ilikuwa na vijana 250.
Bwana, ile ulifanya fujo.
Ile nilifanya fujo na ilikuwa nifanye fujo kwa sababu mtu alikulipa budget kubwa.
Ile ulichukua kama bei gani ile? Tuongee ukweli. Leo tufunguke, tufungie ile kazi kubwa sana, moja kati ya kazi kubwa town ile. Ile ulichukua bei gani ile Amri?
Ile jamaa alinipa milioni 3. Lakini baada ya ile kazi akanipa tena milioni kama hongera tu. Japokuwa nilimtengenezea matatizo kidogo. Nataka kuitwa na polisi na vitu kama hivyo na utamaduni, ila kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kihalali, tulikuwa tumekata kibali, ndio maana tulikuwa hatuna jinsi.
Yule mzungu ulimtoa wapi? Ulijua naye vipi yule mzungu?
Yule nilipewa connection tu, nilipewa connection na brother Obama. Kuna kakaangu mmoja aitwa Obama. Much love bwana Obama brother. Obama alinipa tu connection ya jamaa. Mtu wake ambaye ndo mkalimani wake, ambia bwana na kazi hii nani naweza nikampa akaifanya vizuri. Ambia tuna kijana anaitwa Amri the Business. Wakaniita, wakanihoji, walivyonihoji, wakaniambia kazi yetu hii utahitaji nini? Nikamwambia mimi nitahitaji t-shirt kwa ajili ya kijana ambaye anaenda kubandika au na t-shirt ya amani, miujiza na nini. T-shirt ngapi? Kwa lakini hela nilianza kupata kwenye t-shirt pia. Sababu ile hela nilipewa mimi budget 2,500,000 ya kuziprint zile t-shirt 250 kuzinunua, maana kila t-shirt moja ni 8,000 bei ya jumla. Kwa hiyo t-shirt 200 hizo, t-shirt 250 na nini na kuziweka hiyo logo. Mimi nilikuahidi uje uchukue t-shirt afu nikashangaa hujawahi kuja kuchukua.
Ulinitupa?
Na sikukutupa, mambo yaliingiliana, inabidi
Promise leo tunaimaliza.
siku mbili tatu hizi zimeisha sasa t-shirt. Rama, ile t-shirt naitaka ile iko wapi?
Rama bwana, t-shirt yangu bwana.
Ile t-shirt ambayo tumpekee madam.
Ile itabidi tulete ile.
Naitaka, nataka nimpe huyu jamaa hapa. Kama kuna uwezekano
Rama bwana.
Ataipata.
aondoke nayo.
Ni kama hii hapa.
Kwa unaondoka nayo leo hiyo t-shirt yangu.
Hiyo kama hiyo.
Ndio na t-shirt yako itabidi uondoke nayo.
Sasa haina maneno, haina maneno bwana Rama.
Kaivaa mara moja huyo, lakini utaichukua. Rangi fulani kali ya ugoro.
Haina maneno bwana Rama, hiyo itakuwa ukumbusho. Respect kwa ajili ya mtaa kwa mtaa, sawa sawa. Okay, kali. Kali sasa. Niambie kuhusiana na swala la malengo yako endelevu kubwa zaidi Amri, unaelekea wapi? Target yako kubwa ili tumalize.
Target yangu kubwa kwanza ni kila kijana kuwa na ajira. Na ndio maana ninachukua sana vijana. Sipendi kuona vijana wamekaa mtaani wanakaa hawana ajira. Wanasema sisi hatujasoma, hakuna kazi. Hamna mambo ya kusoma, hamna mambo ya nini. Mimi sijasoma, mimi nimeisha darasa la 7. Nimemaliza shule mwaka 98, sina kazi, nimekuja mjini, nimekuwa mfanyakazi wa ndani, nimefanya kazi za ndani miaka zaidi ya 3. Umeelewa? Lakini nilikuwa na future yangu nini nataka. Sio kwamba eti nimefungua hiki kijiofisi hapa ndo mimi nimeridhika kwamba Amri ndo yuko hapa na nini na nini, japokuwa na watu nimewaajiri hapa na walipa mshahara. Simeelewa? Lakini mimi future yangu nije kumiliki hata TV na mimi. Simeelewa?
Na TV online soon inakuja, lakini nataka niwe na chombo changu na TV, yani mtaa kwa mtaa, isiishie kusambaza nyimbo mtaani. Niwe na TV, niwe na hiyo app. Mimi naelewa. Kwa hiyo na malengo makubwa ambayo mpaka nayaogopa yamenizidi mpaka mimi, yani uwezo wangu.
Noma sana.
Yeah, right.
Tuna malengo makubwa mpaka yametuzidi sisi kimo ambacho tuko nacho.
Ndio maana watu wanaogopa kuzaa, lakini mimi nazaa. Mimi nina watoto 8 na hakuna hata siku moja ukamuona mtu akaenda kwenye media yoyote akasema, "Oh, Amri kamtelekeza mtoto." Watoto wangu wote 8 nalea.
Watoto 8 na mama yao mmoja.
Na wote wanasoma. Ah, mama kwenye mama hapo kidogo tu.
Tatizo.
Mama watano, mzaa na wanawake watano.
Watoto 8 mama watano. Hongera, kitu kizuri lakini.
Wawili, mmoja na wawili, mwingine na ya.
Kikubwa tu kuwa nao tu wale 8 wale, kwamba haujakimbia hata mmoja ni fresh.
Kimbia hata mmoja, yupo mmoja tu yuko Brazil. Lakini sasa ukizaa Brazil na wale mtoto haumhesabu kama ni wa kwako, wanamhesabu kama ni wa kwao. Naye mmoja Catherine, na miaka zaidi kibao sijamuona. Tangu mwaka 2007 nilionana naye mpaka leo sijamuona, miaka mingapi? Miaka 14 hiyo sijamuona.
Okay, kwa mtu ambaye yuko mbali saizi pengine na anajiuliza nampataje Amri the Business kupitia platform zipi?
Kabla sijataja kwanza platform, kwanza ni washukuru kwanza Star Extension kwamba nashukuru sana, much love, much respect. Jamani mnaoniangalia, tusiache kusubscribe, kushare. Hii ni TV yetu ama nini? Amri the Business unaweza kumpata kwenye Instagram and Amri the Business, Snapchat Amri the Business, Twitter Amri the Business, Telegram Amri the Business unanipata Telegram, lakini pia Facebook ni Amri the Business. Si vibaya nikishare namba na ndugu zangu, unaweza ukanicheki kwa namba 0655 555 666, yani 555 666. Tumeelewana hapo nadhani. Naitwa Amri the Business, ukiniita Msambaa Mshamba hujakosea. You on it.
Bwana fresh, kwa wewe ambaye saizi uko mkoani ama pengine uko nje ya jiji la Dar es Salaam ama upo ndani ya Dar lakini unajiuliza pengine unampataje Amri the Business, platform ambazo amekutajia ndo hizo ambazo unaweza ukawasiliana naye. Hii ni Star Extension Media Pro, tulikuwa naye leo, msambazaji wa kazi za wasanii karibia naweza nikasema asilimia sijui 80 sijui na 90 za wasanii wa Bongo Flava amehusika nao. Kazi kubwa kabisa. Wewe umepata kumsikia mengi ambayo amefunguka. Nyuma ya kamera yuko Chris, mimi naitwa Sharp Shooter wako Mswazi, ubarikiwe sana.
Mswazi ayeye.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.